Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema na amani mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ninachukua fursa hii adhimu ya kukuhusieni pamoja na mimi vile vile kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah tabaraka wa ta'ala ni kitendo cha Muislamu kuishi katika taa, kuishi katika kumcha Allah, kuishi katika maelekezo ya dini, akawa Muislamu anatekeleza yale ambayo aliyoyaamrisha Allah na aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini vile vile na kuyaacha yale yote ambayo yaliyokatazwa katika Uislamu. Na hiyo ndio maana nyepesi, ndugu zangu katika imani ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunaishi katika hii dunia ya leo ambayo kuna mvurugano wa mambo mbalimbali ya kiitikadi na masuala ya dini. Ulama wa Kiislamu kwa kuangalia watu kwa mujibu wa dini zao, watu dunia nzima kwa mujibu wa dini zao, yani ahwali nas ad-diniya, hali za watu kidini, dunia nzima ina watu wa sampuli nne. Kuna watu ambao ni kundi sinfun mutamassika bilislami sahiha, kundi la watu ambao wameshikamana na Uislamu wa sawasawa. Wanasalu Allah jalla waala an yajalana minhum, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu wa namna hii, watu walioshikamana na ule Uislamu ambao aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala al-haqqi la yadhurru man khadalahum au man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, litaendelea kuwa kundi katika umma wangu katika ardhi ni lenye kunusuliwa, halitodhurika kwa yule ambaye mwenye kujikhalifu au mwenye kuacha kunisaidia mpaka kiyama kitakusimama. Kadhalika kundi la pili ni Waislamu ambao wanaishi kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zao, wanaishi kwa itikadi ambazo hawajafundisha na kuzielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makundi yote yanaingia hapo, Masufi, Mashia, Makhawarij, Maimam wa ghairihi min firaq dalal. Hii ni kundi la namna mbili, twawaambia warejee katika mstari wa sawasawa, kwa sababu salama yao kabla ya kufariki ni wao kurejea katika mstari, kurejea katika dini ya sawasawa ambayo aliyoifundisha na kuielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kundi namba tatu ni ashabu diyanati, yani ahlul kitab min al-yahudi wal nasara. Kundi la tatu ni watu ambao ni Mayahudi na Manasara. Watu hawa asili yao walipewa kitabu, lakini wakafanya taharifu, wakaongeza ya kwao. Alyahudi wal nasara ni watu ambao katika balala. Twawaambia nao vile vile warejee katika mstari, warudi katika dini ambayo aliyoiridhia na kuinyanyulia kwa wanadamu, ambayo dini ya Uislamu. Kundi la nne ni alfalasifa walmalahida wadahriyun. Kundi la nne ni watu ambao makafiri, ambao wao wanasema hakuna dini, tunaishi kwa mujibu wa falsafa, tunaishi kwa mujibu wa akili zetu. Na hili ni kundi ambalo kundi la watu wa pagani, ni kundi la watu wazandiki ambao wanafanya kila mbinu kuteka katika maeneo mbalimbali, katika mitaala ya shule, katika vyombo vya habari. Ni kundi ambalo linakuwa siku hadi siku. Leo imefika pahala Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na ninatimiza neema yangu kwenu nyinyi, wa raditu lakum al-islama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu uwe ndio dini yenu. Kwa Uislamu ni dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kwamba watu ndio waushike. Sasa ukitaka ujue fadhila ya Uislamu kwamba Uislamu ni bora kuliko mfumo wowote ambao katika dunia, uangalie yale mahasinu dini, yale mazuri ya dini ya Uislamu. Wa min mahasinu dini ibadallah, miongoni mwa mambo mazuri yanayoonyesha dini hii ya Uislamu ni ile waita wanaochuoni rabbaniyatul masdar. Dini hii inatoka kwa Allah, dini hii haijaandikwa na watu, sheria zake haziko kwenye vichwa vya watu wala fikra za watu. Dini hii ni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akimwelezea Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu Muhammad huyu hazungumzi matamanio yake, anazungumza wahi, azungumza ufunuo ambao aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, hakika hii ni njia yangu iliyonyooka ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate njia nyingine. Wasubul huna almujahidi albida washubuhat, ni watu kufuata matamanio ya nafsi zao, kufuata shubuhati ambazo zinazogawanya katika ulimwengu. Ndugu yangu Muislamu, dini ya Uislamu ni bora kwa sababu inatoka kwa Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayetuumba sisi, anafahamu namna ya kutuwekea sheria ambayo itakuwa ina maslahi katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera.